Lakini sawa sawa, lakini sawa sawa. Na ndo maana nakwenda kwa mganga leo, akanicheki Obama kwenye kio, kiwezekana napiga ndumba leo leo, anicheki kwa nini sina mapendo.
Kila kitu kinakuwa kimekaa safi zaidi. Komenti zilikuwa ni nyingi sana kutoka kwa wasikilizaji kutaka kujua kwenye final ya Smart Deal Singeli Star Challenge 2021 nani aliibuka mshindi. Washiriki walibaki nane ambao walipata bahati mpaka kuweza kufika final ambayo ilikuwa ni Ijumaa ya tarehe 19. Baada ya kusikiliza ngoma yake ya Sawa itakuwa imekaa njema zaidi. Mimi nitapokea simu kadhaa kutoka kwa wasikilizaji, utuambie ngoma mpya kabisa ya kwake Obama inaitwa Sawa. Kwako umeipokeaje baada ya kuisikiliza? Anasema jamaa huyo anajua ila kazi buti. Nisome kama Saidi Masege kutoka Tunguli Kilindi. Asante sana kwako kwa kuendelea kutusikiliza. Kwenye laini ya simu tunaye mdau. Hello.
Halo, naitwa Matias, niko Mikese Magole hapa.
Karibu sana Matias kutoka Magole, tuambie ngoma ya kwake Obama umeipokeaje?
Jamaa anajua yani ya kazi atafika.
Shukrani sana kwako bana kutoka Mikese.
Haya.
Asante sana kwako mdau wetu wa kwanza huyo. Katika laini ya simu, hello.
Akanicheki Obama kwenye kio, kiwezekana napiga ndumba leo leo, anicheki kwa nini sina mapendo. Hofu imetanda matendeshe, wasije wenye pesa magari wakuteke mweza kota.
Ili tuweze kusikilizana katika laini ya simu, hello. Hello.
Bali.
Mambo vipi?
Ni vipi?
Safi, tunazungumza ukiwa wapi?
Nazungumza kutoka Kipela Kona.
Karibu kutoka Kipela, tuambie ngoma Sawa umeipokeaje?
Nyimbo sawa, nimeipokea, nimeipenda sana.
Nini unamwambia Obama?
Kazi buti tuona mziki wa Singeli wasanii wengi sana mtaani.
Shukrani sana kwako bwana. Huyo ni mdau wetu anatusikiliza akiwa huko Kipela. Asante sana kwake bwana, yuko sehemu kuna fujo kwelikweli, watoto wanalia na pilika pilika zingine zinaendelea. Asante kwa ujumbe. Anasema ni aje hapo mjengoni. Anasema dada huyo bro anaweza kazi by Gunboy kutoka Kisosa. Asante sana wakazi wa Kisosa. Katika laini ya simu, hello.
Halo.
Mambo.
Salama, habari za mjengoni hapo?
Mjengoni tuko safi. Sauti ya nani, unapiga simu ukiwa wapi?
Hapo unaongea na Baba Kikali niko Mkalage kwa Kisenge.
Karibu sana bana, maoni yako?
Maoni yangu bwana, huyo bro akaze buti bwana, Mungu mkubwa atamwezesha.
Shukrani sana kwako.
Haya sana.
Haya, asante sana kwako kwa ujumbe wako. Anasema kwamba ngoma iko vizuri, kikubwa uendelee kukaza buti, utafika tu pale unapopahitaji. Katika laini ya simu, hello.
Halo dada, mambo vipi?
Safi kabisa. Sauti ya nani?
Bwana ni kutoka Chama Kongo la Teleo ndio kwa watu mambo wale kwa faida ya wachezaji wote kwa macho. Bwana umekumbana na timu ambayo mfungo sekta kwa dereva kutoka Binadamu hata pale za mwanasemaji hapo.
Mwenyewe mwenyewe na kati ya Dakar bana, si dizi tuko poa kabisa.
Wasema nini mwanangu leo?
Eh.
Sema mwanangu atulia kabla kusema nini, hakuna alozaliwa kwenye mzigo tena akatoka siku moja bila kazi.
Okay.
Sema nini mwanangu?
Eh.
Sina kama wewe na love mapenzi mwanangu adogo Jafari anakaa hapo ni pamoja na ndugu yangu akupanda na Alikirungi hapa ndapata burudani mwanangu.
Haina noma, haina noma.
Pamoja.
Shukrani sana kwako. Anaitwa China Boy, msikilizaji wetu akiwa pande za Dakawa. Okay, simu moja ya mwisho kwenye line. Hello.
Halo, naongea na Roja kutoka Msowero.
Rogers anatusikiliza akiwa Msowero. Karibu sana bana.
Asante bwana.
Aha, tupe maoni yako.
Maoni yangu nataka nimshauri huyo bro kaze buti bwana, pambane, maisha ndio hivyo.
Okay.
Nawatakia kipindi kizuri hapo DIZZIM FM.
Shukrani sana kwako.
Haya, asante, tunawapata vizuri hapo.
Asante sana kwako Rogers, anatusikiliza akiwa Msowero. Bana, saizi nasoma comment, anasema Obama anaweza sana, jioni njema. Asante sana kwako, anatusikiliza kutoka Migili. Anasema dada, huyo jamaa yupo vizuri sana, anaitwa Mrisho Mageni.